Naomba nakala ya mkataba. Mida yake hii hapa, hebu pigeni picha hii. Mumsaidie mzee. Mu mkataba mpya sana. Utausoma ukiulizika mwisho kesho saa 4.
Naenda kwa mkurugenzi.
Mwisho kesho.
Nida tunayo.
Unayo?
Ndio, nilichotoa.
Tin number ndo hatuna. Tin number ndo hatuna.
Nakuomba mzee wangu Tafadhali sana.
Na hii wanavyosema viongozi wetu, sijui kuna
Ah, kiongozi ndio huyu.
Kiongozi wako nani?
wa umoja wa wafanyabiashara Mzee Kwayu, kuna Sokia Loke Mole.
Nani anaitwa jina lake? Kuna Roken, kuna Morel. Hao wote saizi wako halmashauri wanalipa wenyewe. Nikupe ushahidi? Nikupe ushahidi?
Wewe unalipa, naomba nyinyi msilipe.
Mimi nikupe ushahidi.
Pamoja Mpare nilikuja naye pale juzi.
Unamlipa shilingi ngapi?
La, sasa hivi maana nimekaa hapa muda sana. Aliniambia tu ninampa tu sukari. Kwa hata kama kunatokea mabadiliko halmashauri basi niandike mimi.
Uandike.
Yaani umeuliza swali nzuri, unalipa shilingi ngapi?
Yaani mwanzo huko nyuma tunamlipa.
Sukari 2500.
Aliniambia nitakachopata. Kwa namlipaga 400,000. 200,000 halmashauri, 200,000 ya kwake. Lakini hapa nimekaa zaidi ya miaka 20.
Hongera sana mama kwanza kwa kusema ukweli. Sasa kwa nini uende kusaini mkataba halmashauri?
Mkataba sasa nilikuja nikausoma, nikamweleza hali halisi ulivyokuwa. Hakunijibu.
Kuanzia leo maduka yanatangazwa mnada. Sasa yakitangazwa mnada na wewe mama umekaa miaka 20, unategemea nini?
Kabisa nimpigie nimweleweshe.
Naomba umpigie mwisho kesho saa 4.
Ndio.
Asipokuja kusaini mkataba, wewe unatakiwa usaini mkataba.
Ndio. Ndio.
Na ukishindwa kusaini mkataba, tutamweka mtu mwingine hapa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Mpe pole sana huyu mzee nao.
Nitampa.
Asante. Unamlipa shilingi ngapi? 550,000. Waandishi wa habari mmesikia?
Ndio.
Analipa 500,000 na nusu.
Rudia tena.
Mfumo wetu wa Tausi uko wazi na unasomeka kwa mwananchi yoyote, lakini wananchi wetu hawana uelewa juu ya mfumo wa Tausi. Kwa hiyo mimi nimetoa room mpaka Jumamosi, watu wao wamejaza mikataba na wao wamelipa tozo mbalimbali. Lakini baada ya Jumamosi tutatangaza mnada wa vibanda vya biashara. Ruksa hata yule aliyoko dukani, yule aliyoko na mkataba ataomba, lakini sioni kama ni wazo jema kwa yule ambaye amekaa zaidi ya miaka 20 alafu kibanda chake kichukuliwe na mtu mwingine. Tunawahusia waje ofisini, wamalizane na halmashauri, waingie kwenye mifumo, walipe ile kodi. Hatuna matatizo. Kwenye swala la uwekezaji ni swala la wadau, wafanyabiashara waliokuwa wawekezaji ambao waliendeleza hii ardhi, halmashauri mwenye hati. Hapo lazima tufanye vikao. Tunapofanya vikao tutakubaliana tunataka kuwekeza kitu gani. Je, hao wadau wetu wafanyabiashara watakuwa na nafasi gani kwenye ule uwekezaji? Tunataka wao waendelee kubaki hapa, lakini kabla hatujaanza taratibu za hapa, pale Temi tuna establish maduka, tumetoa milioni 300 ili tutengeneze maduka, baadhi ya wafanyabiashara waende kule. Lakini tuna eneo la makaburi, tumesema lazima tulipe fidia na tutenge maeneo matatu tofauti hapa jijini kwa ajili ya makaburi ili tuweze kuhamisha, na hapa tujenge jengo la maana lenye parking za daradara, parking za bajaji, lakini parking za bodaboda na pia huduma mbalimbali kama benki, vyoo na kadhalika. Halmashauri ya jiji la Arusha tuna programu ya siku 2 kila wiki kutembelea wafanyabiashara. Kwanza kujua uwepo wa leseni za biashara, lakini pili ulipaji wa service levy, ushuru wa huduma, lakini tatu kuangalia pango la maduka yetu ya jiji la Arusha, lakini pia kuangalia changamoto walizonazo wafanyabiashara. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya eneo la stendi kuu, amini stendi ndogo. Tumepita kwenye maduka mbalimbali, mmejionea hali halisi. Lakini sisi tumesema mtu yeyote ambaye anashindwa kufanya biashara anaweza kuhamisha upangaji kwa mtu mwingine kwa makubaliano rasmi, lakini mkurugenzi ajulishwe kwa barua, na sisi kama halmashauri kodi yetu ni 250,000, lakini ni kipimo cha mfanyabiashara mwenyewe. Je, alipe 250,000 Au akalipe shilingi 500,000. Hilo ni la kwake. Lakini muda ukifika, sisi tutadili na wale ambao wanafanya biashara, kwa sababu wao ndio wanalipa tozo mbalimbali na ndio wanaumia. Mmeona kabisa mtu kwenye kibanda cha square mita 1 au 2 analipa zaidi ya 500,000. Na sisi kama jiji tutaangalia eneo hilo, tuangalie square mita 1 katika soko inalipwa shilingi ngapi. Sio tu mchaji mtu kwa sababu hapa ni Arusha, uangalie na hali ya biashara anayofanya. Ngishwa na wale waliokuwa wawekezaji wanalipa zaidi ya shilingi 500,000, mmejionea na mikataba, lakini sisi kama halmashauri tunalipwa shilingi 200,000, na kuanzia mwezi wa 7 kodi imepanda imekuwa 250,000. Kwa hiyo tumepita na tumewapa mikataba waipitie mpaka kesho saa 4, lakini pia watu wetu wa IT wanapita kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara wapate leseni kwenye mfumo wetu wa Tausi pamoja na ile mikataba. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha wao wanafanya biashara katika mazingira yaliyo bora na salama.
Pita na mkurugenzi na timu yake kwenye maduka stendi ndogo, tumebaini mambo mengi sana. Jambo la kwanza, kuna madalali ambao wanawapangishia watu nyumba. Halmashauri wanatoa mkataba kwa wapangaji wa 250,000, lakini kuna madalali wamewapangishia watu kwa 500,000 mpaka 400,000 mpaka 600,000, na hiyo sio sawa. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yake na waheshimiwa madiwani tumeamua kwa pamoja tutatoa mikataba mipya ile ya halmashauri, na yule atakayesaini mkataba ndio atakuwa mpangaji wetu. Kuna watu wana madeni ya nyuma, tumewahamasisha na tumewatia moyo waweze kulipa yale madeni. Wakishalipa yale madeni tutawapa mkataba mpya ili tuweze kuendelea nao. Nitoe wito kwa wale madalali ambao wanawapangishia watu, wanaweka cha juu au kilemba. Sio sawa. Halmashauri haifanyi biashara, isipokuwa halmashauri inatoa huduma kwa watu. Tunatoa onyo kali kwa wale wote ambao ni madalali wanakwenda kuwadalalia watu.